Akikagua eneo la eka linalomilikiwa na Bi Fatma Ali ambalo pia ameanza kuliuza kwa watu wengine, mkuu wa wilaya ya Kati Mashavu Sukwa amesema serikali itaendelea kukabiliana na wahujumu wa eka za serikali zilizokabidhiwa kwa wananchi.
Kwa maana hiyo, hapa tumekuta minazi tayari imeshalala chini. Kwa hiyo minazi hii yote haitoruhusiwa kuondoka, tumeitaifisha na itakuwa iko chini ya Wizara ya Misitu pamoja na Wilaya ya Kati. Tutaangalia nini la kufanya, lakini pia tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi ambao wanadili na mambo ya maeka haya ili kuweza kuiondoa ruhusa ya kutumia eka huyu ambaye amepewa eka hii na kumpa mtu mwingine ambaye yeye atakuwa anajua.
Maafisa doria kutoka idara ya misitu Mohamed Sarboko na Haji wa Haji wamesema hatua hiyo ni muhimu kwa vile ni adhabu sahihi, kwani ni kinyume na sheria ya misitu na uhifadhi wa mazingira Zanzibar.
Kwa kweli jambo ambalo lilofanyika hapa ni swala la uharibifu kama kukata minazi pamoja na misufi, lakini eneo hili kwa kweli na wale watenda walofanya kazi hizi sikuweza kuwaelewa kwa kweli, isipokuwa ni oda ni watu ambao walikuwa wameenda mbio kwa kukimbia ile hofu na kunielewa kuwa mimi ni dhamana wa shughuli zile katika mambo ya misitu.
Kwamba eka tumepewa sehemu ya kutumia kilimo, sio eneo la kuuza na kufanya uharibifu wa kukata miti. Kwa hiyo nimeridhika sana na maamuzi hayo aliyoyatamka Sheha, na tutakuwa bega kwa bega kushirikiana kuhakikisha linafanikisha hilo.
Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.